Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi leo 2-2 ugenini dhidi ya Power Dynamo, mchezo ambao mwanasimba wanakuambia kwamba chupu chupu ushinde au upigwe.
Naomba unisalimie kwa slogan ya Simba kwanza.
Simba,
Nguvu moja, one dream, one dreams, kwa Mkapa hatoki mtu. Yeah. Simba tumecheza vizuri lakini kuna matatizo fulani ya pattern katikati pale hatuko vizuri, na upande wa Simba tulikuwa tunacheza kila mmoja anacheza upande upande kama mwendo wa kaa. Power Dynamo alikuwa anacheza upande upande na Simba alikuwa anacheza upande upande. Power Dynamo akawa anacheza namba 7 wao alikuwa anateleza vizuri, anaingia, anapeleka mashambulizi. Upande wa Simba nao alikuwa na Kibu Dennis kipindi cha kwanza, tulikuwa anacheza upande upande. Kwa hiyo maana yake game on. Ndio.
unaamini Simba tena kupata matokeo nyumbani?
Sio mara ya kwanza. Sio mara ya kwanza, ila tofauti wao na sisi, wao tayari inaonekana combination ishakuwa tayari au Power Dynamo. Sisi tunacheza kutokana na individual skills ya mchezaji, lakini wao pattern ya mpira unaonekana. Sababu sisi tulikuwa mchezaji tunaomuingiza kipindi cha pili ndio alikuwa anaongeza energy. Tumeingiza Ngoma kidogo timu ikawa stabilize. Tukaja tukaingiza Saido kidogo tukapushi. Tukaja baada hapo tukaingiza Miquissone kidogo penetration passes zilikuwa zinapelekwa. Baada hapo sababu zilizofanyika kidogo zimetupa uhai. Lakini sisi tumeshinda sio kwa combination, tumeshinda kwa wachezaji wenyewe uwezo wao binafsi.
Kipindi cha kwanza walikuwa mnalalamika sana, katikati panakufa, wengine wanasema Robertinho kama anashindwa kukipanga kikosi chake. Naamini nini zaidi kipindi cha kwanza mlikuwa mnaonekana mnakatika sana katikati. Ukiangalia kweli inaelezwa Robertinho kama ambavyo inaelezwa kwamba anashindwa kupanga kikosi au kuna nini ulikiona?
Ukizungumza Robertinho amepanga vikosi vibaya, tafsiri yake combination ya Kanuti na Mzamiru haijawahi kutokea. Combination ya Mzamiru na Kanuti ilishawahi kutokea na wamefanya vizuri katika miula tofauti. Pointi ni moja tu. Kila timu ina master plan ambayo unatakiwa uingie nayo. Wale kama Power Dynamo wameingiza watu ambao wanaokaa na mali na walikuwa wanacheza pasi fupi fupi. Sisi tumeingiza watu ambao wanapusha mashambulizi, lakini hatimaye tukipoteza mpira anarudi Kibu peke yake. Sasa kama tulikuwa tunategeana, ndio maana nikakwambia combination ya timu bado haijakaa sawa. Haimaanishi kwamba Simba Kanuti kacheza vibaya, hapana. Ila wale wametuzidi katika viungo, kwa sababu katika mpira mtu akikuzidi pointi moja tu, hiyo hiyo kama anaitumia vizuri anaweza akapata ushindi. Simba tuliweza kupata nafasi nyingi zaidi ya wao, lakini wao wameweza kuscore, yani kila nafasi wameshinda. Sisi tumepata nafasi kama 6 hivi kwa haraka haraka na tumeshindwa kufanyaje kutengeneza magoli kutokana na nafasi tuliotengeneza. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake hatuko makini na utengenezaji wa nafasi na kuweza kuscore magoli.
Kuingia kwa Baleke kuonekana ameenda kufosi na kupatikana kwa bao la kwanza, lakini pia kumeongeza nguvu zaidi. Unaamini Baleke huyu ambaye kwenye mchezo wa leo unaweza ukamzungumziaje kwenye mchezo?
Baleke kama Baleke amecheza vizuri, lakini siwezi nikamdharau General kwa sababu yeye ameanza, hapana. Yaani kuna kitu kinaitwa time. Ukipiga mahesabu alocheza Moses Phiri amecheza muda mwingi, alafu kumbuka ametoka majeruhi. Kwa hiyo nafasi ambaye ameshindwa kuikava kwa 100% amekuja kuikava nani? Amekuja kuikava Baleke. Pale tafsiri yake ni vipi? Kuna ushirikiano ambao umefanyika kwamba yule amecheza muda mfupi, amekuja Jini Baleke ameweza kutumia nafasi, hata kama kwamba tulikuwa tumekosa nafasi nyingi, lakini ameweza kutumia. Hii tafsiri yake kwamba amesoma mchezo vizuri na amefuata maelekezo ya mwalimu.
Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama anatia kamba mbili, anawatoa Simba kwenye dhahama kubwa sana ya kupoteza mchezo leo. Mwamba wa Lusaka karudi utako.
Amefanya kazi ambayo tumemwajiri. Sababu mwamba kama mwamba huwa sisi mashabiki wa Simba, ukitaka ugombane na mashabiki basi uweze kumbuguzi Chama, aidha awe kiongozi ama awe mwalimu. Sisi kama sisi 90% tunamkubali Chama. Kwa hiyo hata kama huwa amechoka, sisi tunapendelea awepo kwa sababu ana big brain ya kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo Kile kipaji alichokuwa nacho cha kichwani na mguuni ameweza kudhihirisha, amefanya vitu ambavyo Simba tunavihitaji na tuna imani naye.
Golikipa Ayubu, naona goli la pili kama baadhi ya mashabiki walikuwa washaanza kulalamika, huyu golikipa kweli hatujapigwa kweli hapa.
Ndio.
Muonaje kiwango chake leo kwenye performance ya leo, lakini pia kuzungumzia jinsi alivyofungwa bao la pili?
Kama kipa ameruhusu magoli mawili, tafsiri yake kiwango hakiko kamili. Hakuna kipa asiyefungwa, lakini sio kuruhusu magoli mawili katika mechi ambayo ya mtoano. Kumbuka hii ni mechi ya knockout. Kwa hiyo ukipigwa nyumbani imeisha. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema kwamba bado hajakuwa na confidence, sababu ule mpira wa mwisho ule umemgonga mchezaji mwingine, yeye amesogea mbele, ameweza kupishana na mali, mpira umeingia. Tafsiri yake bado hana umakini na goli. Na hii yote kwa sababu hana mechi nyingi za kucheza katika nchi ya Tanzania.
Mtani wako ameshinda yeye ugenini katika mechi ambayo wamepambana kwelikweli. YANGA kwa wamepata matokeo mazuri ugenini. Unamzungumzia mtani wako
YANGA amecheza vizuri, lakini swali ni moja, amecheza na nani? Amecheza na YANGA ambao wenye njaa. Si unanielewa? YANGA amecheza vizuri, lakini amecheza na YANGA ambao wenye njaa.
njaa kivipi?
Wanapigana vita, kwenye vita kuna rutuba.
Lakini mchezo si umeuona?
Jibu swali, kwenye vita kuna rutuba? Hakuna rutuba. Mechi yao umecheza wapi? Neutral ground. Tafsiri yake, yani manake kisaikolojia bado wako makini. Kwa hiyo kama YANGA umecheza na wale mafunga goli mbili, yani manake nipunguze ukali wa maneno, yani manake kama wamewaonea, lakini kimpira kwa sababu hapo katika mashindano ndio hivyo, nafasi ni yao. Maana hii nafasi sio mara ya kwanza. Muhula uliopita wamekutana na watu kama hao YANGA, muhula huu
Unataka useme kwamba wananchi wamekutana na timu dhaifu au?
ndio maana yake nikwambia umecheza na Wahanga ambao Wahanga wana matatizo mengi, njaa, vita.
Umeona mpira aliopiga pale?
Ndio maana nakwambiaje, wewe ukipigana na mwanao wewe utampiga, lakini tafsiri yake nini? Umepigana na mtu dhaifu. Ukiangalia kilo 60 na kilo 20 tofauti. Kwa hiyo mimi nazungumzia mpira. YANGA wamekutana na watu dhaifu, ndio maana wameweza kuwini.
Kwa hiyo unataka kusema YANGA wanavuka hapa.
Ukisema wamevuka,
Sasa wameshinda, wamekutana na timu laini.
hapana. Kuna Barcelona alishinda akafungwa. Kuna Liver alishinda akafungwa. Yaani maana yake mpira ni dakika 90. Ila mwanzo mgumu, wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri.
Wamecheza vizuri.
Umekubali.
Naam?
Umekubali.
Nimekubali kutokana na wadhaifu ambao wamecheza nao. Sio nimekubali kwamba wana mpira mzuri. Ndio.
Bwana ni shabiki wa Simba Sports Club. Shukran.
Asante.
Asante. Bwana shabiki wa Simba, matokeo 2-2 dhidi ya Power Dynamo, mnatoa sare ugenini. Matokeo ya leo mliyopata, una kipi cha kuzungumza?
Sina kitu cha kuzungumza. Mimi naona kwa kifupi wale tuna yani kwa kifupi wale yani wameisha. Ina maana wale wakija daa, sisi shughuli yetu tunamaliza hapa hapa daa yani. Kwa kifupi wale, ina maana kwa kifupi sisi lazima tuende makundi.